Moto gani ambao hauendagi kwa majirani, unakuja kwenye hii nyumba tu? Vitu vya Ayubu vyote vimepigwa. Ayubu mwisho wa siku anasema eti mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nitarudi huko uchi. Bwana alitoa na Bwana kale kamsemo pendwa. Mtu akichukuliwa msukule, mkishamzika mnasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Na tena siku hizi tunaliongea kwa madoido, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Na washirika mnaitikia jina la Bwana libarikiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie hakuna hiyo. Mwangalie, mwambie kwa sauti hakuna hiyo. Mwambie nakataa. Hey, Bwana anakutoa unaenda wapi na makusudi yake hujatimiza? Hebu jipige kifuani, sema mimi nina kusudi la Bwana, nitatwaliwa nikilikamilisha kusudi, nitatwaliwa nikiwa nimeshiba wingi wa siku, katika jina la Yesu. Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yake akapumzika, sio kutwaliwa eti Bwana ametoa na Bwana ametoa. Sio kutwaliwa, akapumzika na wazee wake, akiwa na maana akatoka kwenye mwili akarudi zake mbinguni alikotoka, mwili wake wakaenda kuulaza na wazee. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi bado nipo, kwa maana nina kusudi la Bwana juu ya maisha yangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ya kwamba Ayubu alivyoambiwa moto umeshuka kutoka mbinguni, mtu mwingine yeyote anaona ni moto umeshuka kutoka juu. Hebu muulize mwenzako, kila kinachoshuka kutoka juu kinatoka kwa Mungu? Eti nilikuwa nimekaa sebuleni kwangu, feni ilikuwa inazunguka ikakatika ikaniangukia. Nilikuwa najenga nikajigonga kidole, tangu nilivyojigonga hiki kidole hakijawahi kupona, saa hizi mwaka wa 3. Nilikwenda kwenye sherehe nikala chakula, nikasikia kama kile chakula sijakimeza kiko hapa, saa hizi mwaka wa 4. Mwambie hakikuwa chakula kile, mwambie mwenzako hakikuwa chakula cha kawaida. Kwa sababu watu huwa tunaishi kulingana na vile tunavyoviona. Matukio tunayaona ya kwamba ni matukio ya kawaida tu. Eti ni moto umetokea, shoti ya umeme imepiga, nyumba imeungua. Huo umeme unapita nyumbani kwako tu. Mbona hujaunguza nyumba zote mtaa mzima? Haleluya. Waseba walifanya vikundi vitatu, wakaangukia ngamia, wamewaua watumishi kwa upanga, wamechukua ngamia wote, ni mimi tu nimebaki kukuletea habari. Kwa hiyo hao Waseba wameiba ngamia wa watu wote wa nchi nzima au wa Ayubu tu? Haleluya. Haleluya. Ndiyo, ni kweli unayo sababu, na hata wabaya wako unawajua, na hata waliokuibia unawajua, lakini mimi nina taarifa ya tofauti. Huwa kuna wengine ni Waseba wameandaliwa na shetani ili wakutie huzuni, wameandaliwa na shetani ili wakuharibie, wameandaliwa na shetani. Ni kweli unaumwa na daktari amesema kabisa ugonjwa wako, tena huwa wana majina mazuri mazuri wanayoyaita yale magonjwa. Unajua mifupa yako sasa hivi mifupa imesagika sagika, kwa hiyo ukitembea inagongana gongana. Unajua una arthritis, unajua una diabetes type 2, Unajua una blood pressure sijui iko juu au ya kushuka. Unajua figo zako zina mild failure. Unajua una majina mazuri mazuri ambayo wameyapa majina mazuri mazuri ili wakufanye uendelee kuwaza ya kwamba kwa kweli hiki ni kisukari, ngoja niendelee kutumia dawa. Kumbe adui anapenyesha mkono wake pale. Leo kwa jina la Yesu ninaamuru kila adui aliyepenyesha mkono kwenye afya yako, ondoa mkono wako. Eti shetani amemwambia Mungu ya kwamba ukitaka kujua kama Ayubu anakupenda, usichukue tu mali, mpe na kaugonjwa kidogo. Mpe na kaugonjwa. Mpe na kaugonjwa ambako watu wakiona amekuwa mgonjwa watajua kuna mahala ambako Mungu amemwacha. Ajabu sana. Ajabu sana. Shetani alipokuja kwa Ayubu, kwa nini hakumletea magonjwa ya figo? Kwa nini hakumletea ugonjwa wa moyo? Ayubu apate tu pressure, yani au anahangaika. Shetani akikuletea ugonjwa au jambo lolote lile ambalo sio la kawaida, anataka mambo mawili: uharibikiwe, lakini pia uaibike. Ndiyo maana alipokuja kwa Ayubu anaweka sasa, yani sijui ni mapunye, majipu, lingine limekaa usoni, lingine kidevuni, lingine kwenye shavu, lingine kwenye shingo, mengine kichwani, kila mahala ambako yanaonekana. Mengine yamekaa kwenye mikono. Anasema jamaa mpaka akakaa kwenye majivu anajikuna kwa kutumia kigae ili mkija mumuone. Shetani alikuwa anajua kama nikimpa pressure watu hawataiona vizuri, ngoja nimwaibishe huyu. Mimi ninalo tangazo asubuhi ya leo, yeyote anayejaribu kukuaibisha kwa namna yoyote ile, kwa kuweka mambo ya ovyo ovyo juu yako, kwa kuchafua chafua jina lako, kwa kuweka magonjwa juu yako, leo kwa jina la Yesu, yale magonjwa, ile aibu aliyoitengeneza kwa ajili yako, ninaing'oa kutoka kwako, nairudisha kwake, nairudisha imrudie, impate yeye, iwapate watoto wake, iwapate watu wake, katika jina la Yesu. Kwa sababu mwingine anataka uaibike tu na hana sababu yoyote. Leo ninaing'oa aibu yao. Aibu ile imetosha. Aibu hiyo imetosha. Aibu walioiweka kwenye jina, aibu walioiweka kwenye biashara, aibu walioiweka kwenye ndoa, aibu walioiweka kwenye masomo. Yaani wanakuharibia tu masomo, huwezi kusoma kwa sababu wanataka uaibike. Hakuna mtu anayenisikia hapa, hakuna mtu atakayenisikia kesho ambaye ataaibika katika jina la Yesu. Kila aibu walioiweka juu yako, lekarabashata. Eti Ayubu akae kwenye majivu ili kila mtu anayeona ajue Ayubu amepigwa. Ayubu avimbe majipu mwili mzima ili kila atakayemwona ajue jamaa ameaibishwa. Leo kwa damu ya mwana kondoo, hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila aina ya aibu iliyotumwa juu yangu kwa jina la Yesu. Na mimi leo ninatangaza kila aibu walioituma juu yako, aibu iliyotumwa kwenye jina, aibu iliyotumwa mwingine ni mbea tu. Ukiwa kazini pale anakusemea kwa huyu, kwa manager, kwa mkurugenzi. Lengo ni nini? Uonekane mtu wa ajabu. Hebu sema fyeka. Sema kila aibu fyeka. Jamaa anasema ukitaka kujua aibu kama ni mwaminifu mletee magonjwa. Sema nakataa kila aina ya ugonjwa wa kishetani. Sema nakataa kila aina ya aibu iliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho. Ninakataa kila aibu iliyotumwa kwenye mwili wangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa, nakataa kila aibu iliyoandaliwa katika jina la Yesu.
Ameangamiza mali yote, akamwona Ayubu bado yuko salama. Ameiba mali zote, anamwona Ayubu bado yuko salama. Amechoma, amepigwa nyumba na upepo, akaona Ayubu bado yuko imara. Ameua watoto wake, akaona bado yuko imara. Watoto wa Ayubu walikufa ili wewe ujifunze, hauna sababu ya kuachia watoto wako wafe. Sema kwa jina la Yesu, leo nawalinda watoto wangu na kila hatari iliyoandaliwa mahala popote kwa jina la Yesu. Eti inaonekana ni nyumba tu imepigwa na upepo na watoto wote 10 wako ndani. Sema no, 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 no. Hebu sema tena no. Hapana, hapana. Leo ninawakinga watoto wangu na ajali za kila aina. Ni muhimu kujua. Hapa kuna vijana, nasikia mtu moyoni anasema mimi sina watoto, kwa hiyo haya maombi hayanihusu. Ukishajiona tu wewe ni binti au kijana, ujue wewe ni baba mtarajiwa, ni mama mtarajiwa. Kama hauelewi ninachokisema, kamtafute bibi yako, na yeye alikuwa binti kama wewe. Ukishajiona upo, ujue na wewe ni bibi mtarajiwa. Na mimi leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu naivunja roho ya kuondoka mapema. Uishi miaka mingi, uwaone wajukuu zako, uwaone watoto wa wajukuu zako, uwe na miaka mingi iliyoshiba siku. Kwa hiyo jiandae kuwa bibi. Siku nyingine binti mrembo, ukijiangalia kwenye kioo, ujiangalie uwaze, nitakapokuwa na miaka 90 nitakuwaje? Usiangalie leo tu. Nisikie watu ambao wanataka kuishi miaka 100 wakiwa wanapiga kelele. Hallelujah. Siku moja Mungu akiwa na hasira amekasirika sana. Wanadamu wamemuudhi mpaka akasema mimi huyu mwanadamu nitamfutilia mbali. Nitamfuta kabisa. Akiwa na hasira amekasirika, yani wanadamu wamemuudhi na hawajatubu. Anataka kwenda kumfuata mtu amwambie tengeneza safina, nataka niwaangamize hao wanadamu. Mungu akasema huyu mwanadamu sitashindana naye siku zote. Umri wake utakuwa miaka 120. Akiwa na hasira, hawajatubu, hawajafanya nini? Je, wewe uliyempokea Yesu? Yesu alikuja ili kile kilichokuwa kimepotea kirudi tena kwenye maisha yako. Yesu alikuja ili matunda ya mti wa uzima yaliyokuwa bustanini ambayo Adamu alipishana nayo tuweze kula tena yale matunda ya mti wa uzima ili tuishi milele. Akaja baadaye Daudi akiwa amepigika pigika kidogo pale, akasema kwa kweli maisha yetu yamejaa taabu. Mtu ataishi miaka 70 na akiwa na nguvu miaka 80. Akaipunguza tena ile ahadi ya Mungu ya miaka 120. Sijajua wewe mwana wa Mungu unasimamia kwenye ahadi ipi? Ile ya 120 au ya 70 kwa 80? Wengine wanasema angalau katikati pale, angalau kama 90 90 hivi. Haleluya. Siku hizi mtu akifa eti ana miaka 60 wanasema angalau. Alafu utasikia kuna mtu kabisa kijana, mtu amekufa mwingine na miaka 70, unamsikia kijana kwenye mazishi, kwenye msiba pale, anasema ndugu yangu bora alifikisha miaka 60. Hivi sisi majenzi tutafikishaga kweli hata 50? Nakataa 50 kwa jina la Yesu. Mtu anayenisikia sema nakataa. Nakataa 50, nakataa 60, nakataa 70, nakataa 80, natafuta 120. Haleluya. Hapo kuna mtu moyoni anasema na magonjwa haya, Magonjwa hayataenda kule kwenye 120. Yaani magonjwa hayaendi kule. Magonjwa hayaendi kule. Watu wengi wao wanashindwa kuelewa tofauti ya ugonjwa, symptoms za ugonjwa na madhara ya ugonjwa. Je, nikusogelee karibu ili nikuone vizuri. Mtu akipatwa na ukoma, sasa hivi kuna dawa za kifua kikuu na ukoma, si tunajua eh? Kwa hiyo mtu akipatwa na vile wale ugonjwa wa ukoma, ugonjwa ule wao una tabia wa kula viungo kwenye mikono na miguu. Kwa hiyo mtu ambaye amepata yale madhara, hata kama ukimpa dawa zile za kifua kikuu na ukoma, ukoma ukapona, si miguu yake bado atakuwa hana vidole. Labda muende mumtengenezee vile vya kuchomeka. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo huwa kuna wakati mwingine mtu unakuwa unaishi na nini? Na matokeo ya ugonjwa uliokupata. Sasa mtu kama umeishi nyakati ambazo hujamjua Yesu, ukashikwa na kisukari wakakukata mguu, baadaye ukipona kisukari utakuwa huna mguu. Pako ukutane na muujiza, mguu ule urudi ambao ulikatwa, ambao hata wewe mwenyewe hauamini tena, ulishazoea yale magongo yako, si ndio? Utatembea. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu. Haleluya. Watu wengi wanasema, baba, shetani amejiinua tena. Nasikia kama macho hayaoni vizuri, shetani amejiinua. Lakini maandiko yanasema Mungu amemweka chini ya miguu yako. You know what it means? Unajua inamaanisha nini? Akiinuka anakuinua uende juu. Sasa akaa chini ya miguu. Akiinuka sasa anafanyaje? Sasa mbona mnamuogopa huko kwenye makazi? Na wakati mwingine unatakiwa umkanyage sawa sawa. Hebu mwambie mwenzako mkanyage sawa sawa, ili akiinuka akuinue uende juu. Kuna vitu tu ambavyo vingine hauvijui. Kuna baadhi ya vitu hauvijui. Kwa hiyo mambo yametokea kwenye maisha ya Ayubu. Shetani akaona ngoja nimwaibishe na ugonjwa. Wakati vitu vilikuwa vinaondoka, yeye Ayubu hana habari. Lakini alipoanza kupigwa na ugonjwa, watoto wote wamekufa, jamaa yuko imara. Ilipokuja ugonjwa, kwa sababu Wakristo hasa wakati ule marafiki zake Ayubu wakajua ya kwamba kuna vitu haviwezi vikamtokea mtu wa Mungu mpaka awe amekosea. Kwa hiyo hata wale waliotumwa kumfariji wakaanza kumuona kama mdhambi, kama mtu mwenye dhambi. Wenyewe wanaanza kumuuliza, sema tu kama kuna kosa ambalo umelifanya ili utubu, tukuongoze sala ya toba. Haleluya, haleluya. Lakini hawakujua ya kwamba kulikuwa kuna mazungumzo kati ya Mungu na shetani ambaye yalipelekea Ayubu apate matatizo. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ukiona kuna tatizo lazima ujiulize, je, kuna mazungumzo yoyote kati ya Mungu na shetani? Mwambie tena, ukiona kuna tatizo ni lazima ujiulize, je, ni kwa sababu ya mema au mabaya? Kwa nini? Inawezekana Mungu amekusifia, na wenye wivu hawawezi kukubali ukasifiwa. Hawawezi. Wengine ni wanadamu kabisa, unawajua. Yaani wakisikia umesifiwa kazini pale, umesifiwa kabisa na bosi, wanaenda, bosi, ni kweli ulimsifia yule binti, lakini ni kwa sababu hujui vituko vyake wewe ukiwa haupo. Hebu sema fyeka, sema fyeka, kwamba yeye anataka akuharibie tu, anataka tu upate aibu. Na kwa hali ya kawaida watu waliokuwa wanamzunguka Ayubu wanawaza hii ni hali ya kawaida imetoka kwa Mungu. Ndio maana hata Ayubu mwenyewe anasema eti Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa huwa nawaza, je, ilikuwa ni kwenye Agano la Kale tu Haya matukio yanatokea. Je, hakuna mengine leo hii yanafanana na haya? Je, haujapatwa na tukio ukawaza ukaanza kulia, Mungu mbona umeniacha? Mungu niangalie, Bwana tazama. Ayubu alikuwa yuko very systematic. Hata watoto wake wakitoka kwenye karamu, anaenda kesho yake tu asubuhi akiamka, anawatolea sadaka, anatubu kwa ajili yao, na bado wakafa, bado wakapigwa na dhoruba wakafa. Na Ayubu anawaza hili tukio limetoka kwa Mungu. Anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Je, leo wewe utasema Bwana alitoa, Bwana alitoa? Amna. Si tukiona tukio kama ni la kurudisha, unasemaje? Njoo rudisha. Hakuna kuachia ovyo ovyo. Unaachia tu. Wenzako wametoa, shetani ametoa. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mpaka nitoke kidogo hapo kwa Ayubu alafu tuombe. Kitabu cha Mathayo sura ya 17. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 14. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Hebu sema kwa kuwa ana kifafa. Na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteeni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Tunaona tukio la kawaida kabisa linaonekana. Watu nyumbani wanajua ya kwamba huyu kijana ana kifafa, na wengine wanajua tangu mwaka gani alipopata kile kifafa. Ukiwauliza wazazi watakuelezea historia. Siku moja ameamka asubuhi akiwa anasoma darasa la 3, alipotoka kwenda shule, amefika njiani pale akadondoka, baadaye akapatwa na kifafa. Kwa hiyo amepatwa na kifafa akiwa darasa la 3, amepatwa na kifafa akiwa darasa la 2. Kwa hiyo watu wote mtaani wanaogopa kumgusa. Ukikaa akipandisha sauti unasema yule ana kifafa. Wengine watoto wenzake shuleni wanamwambia, wewe una kifafa, usinichokoze, nisije nikakupiga, kumbe ulikuwa unatakiwa kufa na kifafa alafu nikaambiwa nimeua. Kwa kila mtu anamdharau. Shuleni wanamchukulia kama mtoto mwenye kifafa. Akianza kuanguka kifafa, kila mtu anahangaika, anakimbia kimbia. Nini? Kifafa. Kwa hiyo mtaani wanaishi naye hivyo, yule mwenye kifafa, mama yule mwenye ugonjwa sijui nini, mama yule tasa, mama yule ambaye bubu hasemi. Lakini unapoangalia nyuma yake, kilichosababisha kifafa ni nini? Hebu muulize mwenzako, ni nini kiko nyuma ya tatizo lako? Muulize tena, nini kiko nyuma ya tatizo lako? Mkazie macho, muulize, ni nini kiko nyuma ya tatizo lako? Huyu mama amemleta mwanae, akamletea wanafunzi wa Yesu, anamwambia mponyeni kifafa. Kwa wanafunzi nao wakiangalia wanaona kifafa. Historia wakati huo ya kuponya kifafa bado haijaandikwa kwenye Biblia, kwa hiyo hawajui. Kwa hiyo hata siku ya leo kuna kaugonjwa mtu anaweza akawa nako, anawaza ya kwamba hatapona, lakini kale kaugonjwa kameletwa, kuna pepo yumo ndani ambaye leo ukimpiga atatoroka mbio, atakuacha ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Kwa tunaona matukio yote yanatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Yesu alipoletewa yule kijana, kila mmoja anaona kifafa, mwingine anaona kuanguka. Yule mama yeye anatoa na historia, anasema anaanguka kwenye moto, anaanguka kwenye maji. Yaani kile kifafa chenyewe kina macho, kikiona maji ndiyo kinaamka kimdondoshe kwenye maji.
Mpaka watu walishajengaga historia, wanasema mtu mwenye kifafa akianguka kwenye maji hatapona. Kwenye mila zetu tunajua hivyo. Lakini kifafa ni nini? Pepo. Pepo, jini la kawaida tu. Yaani shetani ametengeneza tukio akaliingiza ndani ya mtoto, familia nzima inaanguka. Kama ingekuwa ni kwenye familia yako, mmetumia hela zote kwa ajili ya kumtibia huyu mtoto, haponi. Na yeye mwenyewe alishakubali. Ulishapewa ushauri na madaktari ya kwamba unajua mtoto mwenye kifafa mnatakiwa kuangalia asije akaanguka kwenye maji, kwa sababu akianguka kwenye maji atakufa. Wenye kifafa wakianguka kwenye maji huwa hawaponi. Leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wenye kifafa hatusubiri waanguke kwenye maji, hatusubiri waanguke kwenye moto. Kwa nini? Nyuma ya kifafa kile kuna pepo amekaa pale. Nyuma ya kisukari kile kuna pepo amekaa pale. Nyuma ya ugonjwa wa moyo ule kuna pepo amekaa pale. Nyuma ya figo zile kuna pepo amekaa pale. Nyuma ya miguu iliyovimba ile kuna pepo amekaa pale. Nyuma ya mifupa iliyosagika ile kuna pepo amekaa pale. Nyuma ya kuchanganyikiwa kule kuna pepo amekaa pale. Hebu sema fyeka. Unapoona kuna tatizo ujue limetengenezwa mahali. Eti walianza tu kuniinukia, unajua wametengeneza ugomvi, ndugu zangu hawanielewi, hawakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu kuna tukio la kishetani limetengenezwa, lengo liwagombanishe kama familia, lengo liwafanye watoto wako wakimbie nyumbani, lengo likufanye watoto wanakutesa mpaka pressure inapanda inashuka, inapanda inashuka. Ukisikia habari zao unaenda kulazwa, hautalazwa tena. Tutalipiga hilo tukio la kishetani hilo, kwa sababu kuna pepo yuko pale, kuna pepo ametuma maalum kwa ajili, yani pepo huyo lengo lake kupitia watoto wako uugue, uwe mgonjwa sana, kwa sababu kila ukilala unawawaza hao, ukiamka unawawaza hao, na bahati mbaya kila unachokifanya hawabadiliki. Leo nataka nikwambie, naisikia mbingu inasema ya kwamba ukimpiga yule pepo akiachia watoto wako watabadilika. Yule aliyewaza ni mbaya kabisa, yule aliyewaza hawezi kabisa, anaweza. Ondoa pepo, huyo anaweza kila kitu. Kwa nini? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Kwa hiyo nyuma ya yule pepo, piga pepo huyo, watoto wako wako salama. Yule uliyewaza ya kwamba hana akili nzuri, piga pepo yule, anaacha bangi zake. Piga pepo yule, anaacha pombe hiyo. Piga pepo zake hiyo. Sio jambo la kawaida. Eti mtoto wako anakuja anapanga, anakwambia mama, leo nitakuua, leta hapo shilingi 10,000 nikanywe pombe. Sio kawaida. Ni lazima kuna pepo ameingia pale ambaye anamwendesha. Kuna duniani hakuna mtu by design ya Mungu anayependa kushindwa. Duniani hakuna mtu yeyote anayependa kuwa na maisha mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia, alimbarikia, akasema zaeni muongezeke. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatarajia mwanadamu akianza darasa la kwanza azae darasa la pili, azae kidato cha kwanza, azae kidato cha sita, azae degree, baadaye azae ukurugenzi. Hiyo ni progress ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu na njia yake. Mwingine alikuwa anawaza akizaliwa azae elimu ya msingi, azae sekondari, azae form 6 pale akawe mchungaji. Hiyo ndio njia ambayo Mungu amempangia. Mungu alikuwa anatarajia ukianza kanisa kama hili uzae watu wawili watatu, baadaye ujenge kanisa la maelfu. Hiyo ndio njia ambayo Mungu ametupangia. Ukimwona mtu amefika form 6 anafanya mambo ya darasa la 7, ujue kuna jambo aliko sawasawa, kuna mpango wa Mungu umechengeshwa. Ukimwona yuko ametoka chuo kikuu na hana alichokuwa anakitafuta. Kila mtu aliyeenda shule Amemaliza degree ile, ukavaa na joo, ukafurahi, ukashangilia, kwa sababu ulikuwa unajua utapiga hatua ya kwenda kwenye maisha mengine. Sasa ukiona mtu ana degree, kila analokifanya alifanikiwe, basi ujue kuna adui ambaye ameingia pale katikati, ambaye anatakiwa achomolewe siku ya leo, anatakiwa apige, aachie. Hebu sema piga, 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 piga. Sema piga, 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 piga. Haleluya. Ni karama ya Mungu mtu ale na kunywa na kuiburudisha nafsi yake kwa kazi ya mikono yake yote. Sasa ukiona mtu ameanza kutafuta tafuta viela, amefikisha miaka 45, wakati viela ndio vinaanza kuja, ndio kwanza listi ya vitu ambavyo hawezi kula inaanza. Usile kuku, usile samaki, usile sukari, usinywe maziwa, usile mayai. Nitaishi wapi? Kula vimchicha. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mwaka 2026 kuna vyakula unakwenda kula haujawahi kula miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu leo chomoa yule. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026. Usipomchomoa leo anaweza kukuzoea. Usipomchomoa leo anaweza akauzoea huu mwaka. Na mimi nimekataa hata zoea mwaka wangu. Nimekataa mwaka 2026 ni mwaka wangu wa kutembea mbele kwa mbele. Ndugu yangu, hebu waza tu. Sasa hivi unahangaika, una nguvu. Utakapofikisha miaka 50, 55, unakuwa una kaela, una kanyumba umejenga, watoto wameenda shule, unatakiwa ukae utulie, ustarehe, si ndio? Kanyumba kamoja umepangisha pale, kakodi wapangaji wako wanasumbua sumbua, lakini wanakulipa hata kama ni 40 baada ya siku ya pango, lakini wanakulipa, si ndio? Unatakiwa sasa ukipata ile uende sokoni ununue kasamaki kazuri, ununue kakuku, ukawekee pale vitangawizi na nini, uanze kuenjoy maisha. Lakini wakati unapofikia hatua hiyo, ndiyo kwanza daktari mkungunde anakuja, mwanangu, wewe mama, unajua umebakiza siku chache, yani ndio kwanza na miaka 50, daktari unasema siku chache, kwani umenipangia ngapi? Kama miaka 10 hivi. Mwambie pigwa kwa jina la Yesu, na kwako hapa siji tena. Usile nyama ya mbuzi, una uric nyingi mwilini. Usile nyama ya ng'ombe, red, wanaitaga red meat, wamezipanga pale. Kitimoto chenyewe ukienda pale bondeni, portion shilingi 7,000 au shibi. Hiyo white meat sasa wanayosema. Alafu yenyewe eti ule kitimoto usiweke chumvi, unakulaje hiyo? Sema nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Yaani lazima umwambie mapema, mwanzoni tu mwa mwaka hapa, ajue kabisa ya kwamba mimi mwaka 2026 ni mwaka wa kula na kunywa na kuiburudisha nafsi yangu. Wale ambao hamjafika mahala pa kuburudika, endeleeni kumlingana Bwana ili shekeli zije, ili mtakapofika mahali shekeli zipo siku moja moja. Sio lazima ufanye karamu kila siku watoto wa mzee Ayubu, lakini siku moja moja inapofika weekend, inapofika weekend unaenda sehemu unaagiza, hata kama ni robo kuku bado ni kuku, lakini iwe imewekewa vyote. Nikuwekee kila kitu, unamwambia ndio, weka kila kitu, weka kila kitu. Kwa nini? Kila kitu anakula mtu mwenye afya. Naomba Mungu uwe na afya mwaka huu kwa jina la Yesu. Uwe na afya kwa jina la Yesu. Mwaka uwe mwaka utakao kuletea afya. Mwaka uwe mwaka ambao utakuletea fedha. Ukiwa na tamani ka kitu usijitese.
Wenzako ambao hawajaokoka huwa kuna siku wanasema tunaenda kumwagilia moyo. Na wewe mwana wa Mungu naamua kwenda kumwagilia moyo na kipande cha kuku mahali. Alafu nawaambia wauza kuku, niwekeeni kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amenipa afya njema. Kama kuna mtu ananielewa sema haleluya. Usipokataa mapema sasa hivi watakuzoea. Watakuzoea. Yaani ukishaona umeenda Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, mara pa mwezi wa kwanza umeisha, unao. Sema nakataa. Tena nakataa mapema. Haleluya. Kwenye mfungo siku tatu zilizopita, rafiki yangu Dr. Gershom, askofu wetu wa makao makuu, alitufundisha. Akasema huu ni mwaka ambao Mungu anakwenda kung'arisha maisha yetu. Akasoma andiko, anasema Yesu alipokuwa mlimani akatembelewa na Musa, akatembelewa na Eliya, wakawa wanamtia moyo. Akasema mwaka huu hata kama haujaona utatembelewa na viumbe wa rohoni ambao watabadilisha na kuyang'arisha maisha yako. Sasa maisha yanapong'ara, akasema sio uso tu utang'aa, na mavazi yenyewe yatang'aa. Kama walikuwa wamekuzoea kama mama anayevaa nguo ya kijani, wakuone na siku nyingine wamevaa light blue, siku nyingine wamepiga ya blue na nyekundu, ndiyo imechanganyika. Cha msingi lazima ubadilike, cha msingi lazima ung'ae, cha msingi lazima uende juu, lazima utoke pale, hatua ndogo ndogo au kubwa kubwa. Cha msingi ni kwamba kama hauwezi kupaa kama ndege, ukimbie chini kama gari. Kama hauwezi kukimbia kama gari, utembee kama gari mbovu mbovu. Kama hauwezi kutembea kama gari kabisa, ukimbie kama farasi. Kama hauwezi kama farasi, ukimbie kama mwanadamu. Kama hauwezi kama mwanadamu, basi utembee kwa hatua zako hizo hizo. Kama hauwezi kutembea, basi utambae chini. Cha msingi ni lazima upige hatua, utoke pale ulipo. Na mimi leo ninaagiza kwa jina la Yesu, roho ya kupiga hatua ikuingie, roho ya kupiga hatua ikubebe. Roho rakaparamamamama. Aliponena nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, na ili neno ninalosema na wewe ni roho tena ni uzima. Ninaagiza neno hili likusimamishe, uinuke, uanze kusonga mbele, kila mmoja kwa hatua zake. Ninakataa roho ya kubaki pale, ninakataa roho ya kutindikiwa, ninakataa roho ya kubaki mahala pamoja, ninakataa roho ya kubaki msituni. Aliyeko msituni anatoka anaelekea mjini, aliyeko shimoni anatoka anaendea hatima yake, aliyeko mlimani, ukimaliza unashuka umejaa Roho Mtakatifu. Yarabashatalala mama yakaparamashatalelele. Waliofanya kazi ya kuchosha, inawezekana mwaka jana umefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Simeoni akamwambia Bwana Yesu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, ila kwa neno lako Bwana mkubwa, kwa neno lako Bwana mkubwa tutashusha nyavu. Mwaka huu usiangalie hali yako ya mwaka jana, usiangalie yaliyotokea kule nyuma. Beba nyavu zako pale pale ulipokosa jana, pale pale, pale pale, shusha nyavu zako pale. Haleluya. Yereka parabashandalalaba. Nje na matukio ya kishetani, nyavu lazima zibebe samaki. Nje na matukio ya kishetani, pale pale uliposhindwa jana kwa sababu ya matukio yao, pale pale unakwenda kuinukia pale pale. Kuna mtu namwona anaenda kuinuka pale pale ulikuwa unawaza ukimbie. Mimi nakushauri usikimbie, usikimbie, usikimbie. Ondoa matukio yao ya kichawi, alafu wewe utainuka pale pale, utainuka pale pale, utainuka pale pale, kwenye biashara pale pale, kwenye kazi pale pale, kwenye ndoa pale pale. Kama ulikuwa unaumwa mwaka jana, usiogope nyumba yako.
Ondoa matukio ya kichawi kwenye nyumba, ondoa matukio ya kichawi kwenye kitanda kile, alafu utalala pale pale na utapata usingizi mororo. Kwa nini? Nje ya matukio ya kichawi, Bwana umpa ampendaye usingizi kama mtoto mchanga. Hii ni ahadi ya Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu. Nje ya matukio ya kichawi, nje ya matukio ya kichawi, afya yako inaimarika, unarudi kwenye biashara pale pale. Yaani usije ukawaza, oh, waliniloga kwa sababu ya hii biashara. Hauachi biashara, hauachi biashara. Unakamata aliyeloga biashara, unamfinyanga finyanga, unatupilia mbali, unasonga mbele na biashara yako. Unaposoma kitabu cha Ayubu, unaposoma kitabu cha Ayubu ni lazima usome sura ya kwanza, ya pili, usome sura zingine zinazofuata mpaka sura ya 28, malalamiko ya Ayubu. Usome maneno aliyomsemea mke wake. We mwanaume, pengine saa hizi ni wakati wako wa kurudi nyumbani, mkufuru Mungu ili ufe. Ukweli unabaki pale pale. Kuna watu ambao wanaweza wakabaki na wewe kwa sababu mali zikiwa zinaondoka mnatiana moyo, watoto wanapokufa mnatiana moyo. Lakini asubuhi ya leo ninakataza kutiana moyo kwenye matukio ya kishetani. Wengine watakuja tu kukutia moyo. Jipe moyo, umeushinda ulimwengu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Yesu, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Je, unatakiwa kupitia mateso aliyopitia Yesu? No, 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 no. Big no. Yesu akasema, Baba, siwaombei hawa ya kwamba uwatoe ulimwenguni, bali ninaomba uwaimarishe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua dunia inatusubiri tuhubiri injili kama hivi, la sivyo angetutwaa twende nyumbani kwa Baba. Kwa hiyo habari ya Bwana ametoa, Bwana ametoa haipo mpaka utakapotimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kuna mtu ana ndoto, yaani kila akilala anaona anaishi kwenye nyumba nzuri, alafu baadaye eti bajaji imemkosa. Hizi bajaji itakuja ni uwege. No, lazima kuiambia wewe bajaji, sina mkataba na wewe na siondoki duniani leo, pita zako kule, na aliyekutuma rudi kamgonge mwenyewe. Haleluya. Baba niombee, nikilala najisikia kufa kufa. Hafi mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie hafi mtu, hafi mtu. Kama hauna ndoto, kama hauna ndoto yoyote, na ambayo mimi naamini hakuna, yani binadamu alipokuja duniani, aidha mdogo au mkubwa, kijana au mzee, hata yule unayemwona hafai kabisa, na yeye ana kusudi la Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, hakuna mtu anayetakiwa kufa leo. Kwa nini? Kwa sababu ukimwona yupo, ujue kusudi la Mungu lipo. Ukimwona yupo anaumwa, ujue kuna kusudi analoshindana nalo. Ukimwona yupo maskini, ujue kuna kusudi analoshindana nalo. Kuna ambao wamekaa kwenye ulimwengu wa roho, kazi yao ni kuzuia makusudi ya wengine wasiende kule wanaotakiwa kwenda. Ukiona mtu ameibiwa, kujue kuna adui anashindana na kusudi lake. Usichukulie kama ni kawaida tu. Ukiona anaumwa sana, ujue kuna adui ameingia, lengo ni kuzuia kusudi. Na mimi leo ninakataa yeyote aliyeingia kwenye maisha yako kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu. Sema fyeka. Haleluya. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida anaonekana kijana mwenye kifafa. Kwa hali ya kawaida anaonekana kijana anayesoma shule ambaye ana ugonjwa wa moyo. Watu wanasema hiki sukari siku hizi kinawashika hadi watoto. Ninakataa kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatashikwa na magonjwa yanayotokana na majini na pepo kwa jina la Yesu.
Najua mwanao ana dalili ya kisukari. Mwanao mtoto wa miaka 20 dalili ya kisukari. Hebu mwangalie jirani yako shangae, mwambie eh. Mwangalie tena usoni, mwambie eh. Sema nakataa. Nakataa kwa jina la Yesu. Yakaparamashandalala. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Eti ana kifafa. Yesu alipomcheki akaona hiki ni kifafa pepo. Hiki kinaita kifafa pepo. Piga pepo, kifafa kinaenda zake. Haleluya. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13, nataka nikamalizie sasa. Luka sura ya 13 mstari ule wa 10. Luka sura ya 13 mstari wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umefunguliwa katika udhaifu wako. Mwangalie tena, mwambie umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Anyoshe mifupa, anyoshe bandama, anyoshe figo, anyoshe ini, anyoshe mifumo ya mwili, aisafishe damu inyooke sawasawa kwa jina la Yesu. Yakaparabamashendedede rekaparabasandadada. Yaani shetani anakupa maelezo, yaani maelezo yapo ya kutosha. Kwa nini unajisikia vile unavyojisikia? Lakini ukiona hauna raha, ujue mzee Kibogoyo yupo amekula raha yako. Ukiona una huzuni moyoni, ujue mzee Kibogoyo amekula faraja. Ukiona una huzuni nyingi, ujue mzee Kibogoyo amekula furaha. Ukiona unaumauma, ujue mzee Kibogoyo amemeza afya. Imeandikwa, amemeza mali, naye ataitapika tena, Bwana ataitoa tumboni mwake. Kwa hiyo leo tunakwenda kutoa afya, tunakwenda kutoa mali, tunakwenda kutoa furaha, tunatoa faraja, tunatoa huduma, tunatoa elimu, unatoa kila kitu ambacho amekimeza kwa jina la Yesu. Jamani, umekutana na yule mama mwenye kibiongo. Leo sijamuona, sijui kwa nini leo hajaja ibadani. Haijalishi jina walilokupa. Umeona yule mama tasa, jamani, umemwona? Leo sijamuona yule mama tasa. Je, umemwona yule mama aliyekuwa anaumwa? Leo hajaja ibadani. Ni kweli alikuwa anaumwa, lakini Bwana Yesu alipokutana naye amemponya na yuko mzima. Nilikwambia, wanapokuita jina lako la zamani, usiokote mawe kuwatupia. Acha wakuite, waweke kumbukumbu ya mambo yako ya zamani, ili watakapokuona huko juu sana washangae, ili watakapokuona wakuulize, mwenzetu mganga uliyempata siku hizi ni wa wapi? Mwambie mganga wangu mimi ni wa juu na mganga wenu nyinyi ni wa chini. Hakuna mganga wa chini ardhini hapa au wa chini ya nchi au wa chini ya bahari ambaye anaweza kutenda mambo makuu kama yule mganga wangu wa juu. Haleluya. Kwa sababu wanachokijua, wanajua waganga, na wewe wakikuona umeanza kuinuka, wanawaza wameenda kwa waganga, lakini wanasahau ya kwamba niko ambaye niko, aliyekuwa anatembea na Musa ndiye aliyekuwa anafanya miujiza Misri, na ndiye huyo tunaye leo anafanya miujiza leo pia. Musa ameenda Misri. Alipoenda Misri akuambiwa chukua sijui uende na nguo, ubebe na vyakula kwenye lori uende navyo, uchukue na nguo za kubadilisha. Ameambiwa tu ile fimbo ulikuwa unachungia Nenda nayo Misri. Alikuwa anajua nini? Kwenye maisha, sema unahitaji jambo moja tu uliloagizwa na Mungu kwenda nalo. Kama unabisha, siku ukifika mbinguni utamkuta Esther aliyeitwa Hadasa. Ukifika mbinguni utakutana na Musa. Muulize Musa, ulikuwa unakula nini Misri? Ulikuwa unavaa nguo gani? Mbona ulipoenda kuwatoa wana wa Israeli hatukukuona na mabegi mabegi? Haleluya. Mungu akikuagiza kwenda na kitu kimoja, nenda nacho hicho hicho kimoja tu. Mungu amemwambia Musa, chukua ile fimbo uliyokuwa nayo jangwani, ingia nayo kwa Farao. Ile fimbo ilikuwa inatosha kumpa chakula, ilikuwa inatosha kumvika, ilikuwa inatosha kumpeleka kila mahali. Ile fimbo ilikuwa inatosha kumuingiza kwa Farao. Imefika mahali ameingia kwa Farao mara nyingi, mpaka Farao akamwambia, nikikuona tena mbele yangu nakuua. Na Musa naye kwa sababu fimbo bado anayo akamwambia, saa hizi sifanye miujiza kwa fimbo, na mimi siji tena kwako. Yaani ukiniona tena, ukiniona tena. Kuna watu nasikia mbingu inasema, wale waliokudharau. Kuna watu wengine walikupiga marufuku usionane nao, wala hata usijali, waambie tu mimi sitakuja kwako tena. Kuna watu walikuona kama unaombaomba sana. Oh, Roho Mtakatifu, namsikia Roho Mtakatifu anasema usiwabembeleze, usiwabembeleze. Musa akamwambia na mimi sitakuja tena. Alipoenda kumwambia Bwana amesema nisiende tena, Mungu akamwambia kuna pigo moja bado, kuna pigo moja, kuna pigo moja, kuna pigo moja, kuna pigo moja bado, kuna pigo moja bado. Hilo ukiliachia, anaachia mwenyewe wana wa Israeli waende. Ukiliachia hilo, anakuachia utoke utumwani. Ukiliachia hilo, usiku usiku anakufukuza. Ile fimbo ina kazi nyingine. Utakapofika kule mbele kuna bahari ya Shamu, ile fimbo itapasua bahari. Utakapofika kule mbele kuna mwamba, ile fimbo itapiga mwamba. Utakapofika kule mbele, haleluya. Kuna mtu wamekukataa, wanasema unasumbua, waambie sitakusumbua tena. Mwambie sitakusumbua tena. Kama ni bosi ukienda kazini, mwambie sitakusumbua tena. Kwa nini? Huwa wakikataa kukusikiliza, unarudi kwa aliyekutuma. Kwa nini? Kwa sababu sijajituma mwenyewe. Musa alipokataliwa na Farao, anaambiwa ukija tena nitakuua, na yeye bado hajatimiza kusudi, ana muda wa kupeleka wana wa Israeli jangwani, akamwambia sitakuja. Kwa nini? Hakuna sababu ya kujipeleka kwenye hatari ukauawa kabla ya wakati wako. Waambie wauaji sitakuja tena. Waambie wachawi hamtaniona tena. Mwambie yule bosi sitakubembeleza tena, hata kama yeye ndiye anayekulipa mshahara, mwambie sitakubembeleza tena. Alafu narudi mbele za Bwana kumwambia amesema nisiende kwake tena. Alafu Bwana anasema bado pigo moja, bado pigo moja, lipo pigo moja bado, lipo pigo moja bado. Akiliachia lile, wenyewe watakutafuta. Sema haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida inaonekana ni wezi. Kwenye mazingira ya kawaida ni watoto wangu wamekuwa wakorofi. Kwenye mazingira ya kawaida ni ajali ilitokea akavunjika mguu. Kwenye mazingira ya kawaida aliumwa na nyuki. Kwenye mazingira ya kawaida mdudu aliingia puani. Kwenye mazingira ya kawaida aligongwa na nyoka. Kwenye mazingira ya kawaida utasikia mtu anasema kabisa, unajua ni kawaida tu, wakati wa mvua nyoka huwa zinakimbia kule msituni, zinaingia ndani, na hizo nyoka zinakujaga kwako tu. Zimetumwa, kuna mahala zimetoka, kuna mtu aliyezituma, kuna mwenye nyoka wake. Kwa hiyo wewe ukimuona Fyeka kichwa, fyeka kichwa, katilia mbali, alafu baadaye unasubiria utasikia msiba kwa jirani. Haleluya. Unajua walikuwa ni wezi. No, no, no. Wametengenezwa. Kuna mahala ambako wametengenezwa. Kuna mahala ambako wametengenezwa. Nataka leo twende tupige hicho kiwanda cha uharibifu. Twende tupige uchochezi ule. Ukijiona yameharibika, kuna anayeharibu. Hebu simama pale ulipo. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Leo nimeisikia sauti yako ukisema, leo ninatoka kwenye utumwa wa yule adui. Kila kilichoharibika kwa sababu ya kazi za adui shetani, leo ninavitia uhai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila sababu iliyosababisha adui apate nafasi kwenye maisha yangu, ninaiondoa sababu hiyo kwa jina la Yesu. Ikiwa ni sababu ya wema, ninaomba Baba uitumie kwa wema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa ni dhambi, leo ninaitubu, ninaomba Baba unisamehe, unisafishe, uniondolee uovu wangu wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unitakase kwa damu ya Yesu, uniondolee makosa yangu na dhambi zangu na uovu wangu, unitenge na dhambi inayonizinga kwa wepesi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unioshe kabisa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila dhambi iliyosababisha shetani apate nafasi ya kunishambulia, leo ninaitubu kwa jina la Yesu. Maneno ya kinywa changu niliyoyasema yakasababisha shetani apate nafasi kwenye maisha yangu, magonjwa yapate nafasi kwenye maisha yangu, leo ninayakana maneno hayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nisaidie na kugeuza ukiri wangu, maneno yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, kila pando alilolipanda kwenye maisha yangu leo naling'oa, naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu. Hebu twende mbele za Mungu, ng'oa kila mapando ambayo Baba yetu wa mbinguni hakuyapanda, mapando yote yaliyopandwa na shetani, mapando ya magonjwa, mapando ya umaskini, mapando ya kuharibikiwa, mapando ya kudharauliwa, mapando ya chuki. Hebu anza kuyang'oa mapando yao yote, yang'oe mapando, ng'oa mapando, ng'oa mapando kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda, ninaling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa damu ya mwana kondoo. Ikaparabashantalalama yakaparabashanteleleborikalala yakaparabashandalalama. Angalia mapando mbalimbali kwenye maisha yako, yang'oe, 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 yang'oe kwa jina la Yesu. Imeandikwa, amemeza mali, Bwana ataitoa tena tumboni mwake. Amemeza mali naye ataitapika, Bwana ataitoa tena tumboni mwake. Kwa hiyo nataka kila mtu uende ukadai mali yako iliyochukuliwa, fedha iliyochukuliwa, kiwanja, Chochote kile ambacho kimechukuliwa kijanja kijanja, kwa mbinu za kichawi, kwa mbinu za kishetani, hebu anza kwenda kukidai na kukirejesha. Kila mtu angalia kitu ambacho kwenye maisha yako kimechukuliwa. Aliyechukuliwa afya, irejeshe afya yako. Tunakwenda kudai, sio kuomba, sio kuomba eti Baba naomba unipe. Kuna mtu ambaye ameishikilia. Kama ni afya, kuna aliyeshikilia. Kama ni mali, kuna aliyeshikilia. Kama ni biashara, kuna aliyeshikilia. Kama ni fedha, kuna aliyeshikilia. Kama ni watoto, kuna aliyeshikilia. Kama ni nyumba, kama ni ndoa, kuna aliyeshikilia. Hebu nenda kaidai, anza kudai. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninakufuata adui uliyeshikilia mali yangu, adui uliyeshikilia afya yangu, ninakunyang'anya, ninakupokonya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Uliyeshikilia masomo yangu, ninakupokonya kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia ufahamu wangu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Uliyeshikilia akili yangu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Uliyeshikilia tumbo langu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Uliyeshikilia damu yangu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Uliyeshikilia nyumba yangu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Uliyeshikilia huduma yangu, ninakupokonya katika jina la Yesu. Anza kupokonya, pokonya kila ambacho unahisi ya kwamba kimeshikiliwa kwenye maisha yako. Pokonya, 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 pokonya akili, pokonya afya, pokonya macho, pokonya, pokonya miguu, pokonya mikono, pokonya moyo, pokonya, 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 pokonya bandama, pokonya kwa jina la Yesu. Mnyang'anye, pokonya figo, pokonya, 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 pokonya kwa jina la Yesu. Mnyang'anye, mnyang'anye.
Rika mashata na kupokonya kwa jina la Yesu. Imeandikwa hawa watu ni watu walioibiwa na kutekwa, wala hapana asemaye rudisha. Leo tunawafuata sisi tunyeweza kusema rudisha. Leo nasema achia, achia hiyo mali, achia hiyo fedha, achia hiyo akili. Leo tunakupokonya, maana Bwana asema naye atayatoa tumboni mwako. Leo tunakutapisha, tapika hiyo fedha, tapika hilo tumbo, tapika huo, tapika kwa jina la Yesu. Rema kapashta, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia rema kapa yakapashata.